Mimi sasa mimi ni agent.
Twende. Mimi nataka hiyo KOKO.
Pita nionyeshe.
Analeta KOKO. Ni nini leo kama taa, kama KOKO? Anawaka.
Thank you, thank you watu wa KOKO. Kumbe KOKO inaweza hata kuharibu nyumba, lakini tumeona nyumba imeregeshwa vizuri, wamekubali kutumia KOKO na our chief guest, our CS, sababu ya environment, wewe uko hapo na tunashukuru sana. Ningelipenda wakati huu tuwe na utulivu pale nyuma, pale nyuma tafadhali, let us be quiet. We want to show a video, a clip that is coming, na kutoka hapo tunasonga mbele. Our chief guest has only 1 hour na anataka pia kutupikia mayai siku ya leo, sababu ni mama. Are we ready?
The journey of 1,000 miles starts with one step. Our journey began on 31st August 2017. We were called to touch lives, so we made it our mission to empower women, youth, persons with disabilities, children, and the elderly. Ladies and gentlemen, this is the office of Honorable Esther M. Passaris, the woman representative for Nairobi County.
Thank you. Sasa tunataka kuleta video ya KOKO vile inafanya kazi. Ianze mara moja. Thank you, media people.
Makofi kwa watu wetu wa Koko tafadhali. Kwa hizo picha umeona zile zinasemekana do's and don'ts. Zingine zinawekwa X na ingine inawekwa tick. We want to say thank you. Tuwapigie makofi tena mara ya pili. Basi, our chief guest, also we want to give you some two testimonies of the people that have really used this. I will first of all want to call Charity Karanja. Charity Karanja, welcome. Just to give us a short testimony. Then nataka Shem Juma akuwe karibu.
Yeah. Hi everyone. I'm Charity Karanja. I've been using the Koko cooker. I've been using this Koko Jiko for the last 5 years. I bought the Koko cooker mid-2017. I've been cooking with it. It has the two burners. It is safe and it is clean. Once you get the Koko cooker, you forget the charcoal and you forget the paraffin. When I was using the paraffin, a drop of paraffin, if it spills in your food, you cannot eat that food. And I know most of you know that one. When you are cooking with the charcoal, every time you are refilling your jiko, every time you are running up and down, washing your hands, when you are going to buy the charcoal, every time you are going with carrier bag, but with the Koko, you have the canister. It's long lasting. The canister, you use it more and more times. You don't need to buy it. Once you give you free, the Koko cooker, the fuel, it is cheap. With as little as 50 shillings, you can have your meal, breakfast, supper, and you can even have your lunch. Thank you.
Is there any question? Kama kuna swali kwake tutachukua. Tumpigie makofi tena. Juma, karibu. There is a question. Very good. Microphone mara moja apewe. Where are my youths here? Nani ako na swali? Oh, okay.
Hello, my name is Lina. I live in Buruburu. In regards to Koko, I was told that the 50 shillings charge of fuel, it's not possible at the station where I was to buy it. So I don't think 50 shillings at where I'm from in Buruburu, that 50 shillings will be enough.
The Koko team are here. They will talk. Juma, sema testimony, answer questions.
Yes, I am Shem Juma na nimekuwa mkitumia Koko Cooker kwa muda wa miaka 3-4, na nitaongelea kuhusu the benefit of the Koko. First of all, it is very cheap. For now mafuta yake inaanzia from 25 shillings na ku refill that kibuyu yao una refill na 175. That means it's very cheap, economical. Second thing, I will talk about the cleanness. Koko jiko is very clean, haiwezi kuwa na ile moshi kama jinsi tunavyotumia kuni wala makaa. Haitoi moshi, so it is very clean. Sufuria yako inabaki kuwa hivyo hivyo. Second thing is very fast. Inapika na side zote mbili na kumaanisha chakula yetu inaiva kwa muda inayofaa. Sijui swali lilikuwa ya kwamba akiwa na shilingi 50 anaweza pata mafuta ya Koko. Mafuta ya Koko if is that inatoka na 25 and above, kumaanisha shilingi 50 utapika supper, breakfast and lunch, which is very economical. Kuna swali lingine?
Tumpigie Juma makofi pia. Karibu sana Mheshimiwa Elachi, karibu. Tunaona watu wako wa North pia wako hapa, dakika kidogo utawaona. Thank you. Basi kutoka hapo, kabla sijaita brief welcome remarks and introduction from our NGAAF coordinator, ningelipenda kwa CS akae hapa akijua ya kwamba Nairobi yote iko hapa. Naanza na Dagoretti North. Simama juu. Dagoretti North. Very good. Dagoretti South. Dagoretti South. Very good. Westlands. Westlands, thank you. Starehe. Kamkunji. Kamkunji. Very good. Oh, Kibra. Makadara. Embakasi yote. North, South, East and West. Najua kuwapanga. Mathare. Kasarani. Roysambu. Lang'ata. Yote imeisha. Nilijua nyinyi mnajua mnakuanga watu wa kelele. Ruaraka hoye! Haya, Nairobi hoye! Thank you so much. These are people from Nairobi, each and every constituency. We want to thank you for coming, na karibuni sana, na tukae na utulivu na tuendelee na kazi yetu. Our chief guests and our women rep, allow me now to welcome our NGAAF Nairobi coordinator Charity Canario, ambaye ako na mipangilio ya hizi vitu na kila county iko na coordinator yake, na hakuna women rep ambaye atafanya kazi bila coordinator. Kenya mzima, tumpigeni makofi akiwa anatusalamia. Thank you.
Our chief guest, Honorable Soipan, our Mama County, Honorable Esther Passaris, all protocols observed. Good afternoon. Merry Christmas. Yeah, my name is Charity, Nairobi County Coordinator, NGAAF. Thank you for coming. We are overwhelmed. We are happy to see the turnout. Thank you so much. I have my committee members who are 17 in number, and three, a representative, a PWD representative, our county commissioner, and the gender officer. They will not be able to come in front to say hi. They are doing the registration outside, so you will excuse us. They will not be here to introduce themselves. I'm here to talk about NGAAF, what our mandate is. We are mandated to empower the livelihoods of the society, mostly women, youths, and people living with disability. We have different programs that we run. We issue bursaries to the needy children, and in bursaries we have both a full scholarship and the regular bursaries, which we issue 4 times in a year. We also have the Women Economic Empowerment, where we are supporting the women and the youth and the PWDs with the table banking money to be able to support them build their lending base. That is also another program that we run. Then we have a county-wide project where we do projects to every constituency within the county. And at the moment, as Nairobi County, we are proud because we are doing a safe house where we want to make sure all the SGBV survivors are hosted and taken care of before their cases can be dealt with. Then we have now another program called Value Addition. The reason why we are here today, because the cocos we are issuing today, they are in line with value addition. And we are aligning ourselves with the government mandate of conserving our environment. That is why we thought of coming up with the cocoa cookers.
It is a value addition project because our thinking is we want the mamas and the youths, people who are in small businesses of cooking, instead of using the charcoal and the kuni to do the cooking, we are empowering them to save the environment and use the safe energy saving KOKO cookers. So that is the reason why we are today here. And I wish to congratulate everyone who managed to come or who will be going home with the KOKO. We are issuing 2,208 KOKOs. So that is a plus for us. I will leave it at that because of time. Thank you.
Ona vile anatembea, huyo ndio coordinator. Ametosha toshi. That is our Nairobi coordinator. Our CS, I want to let you know that last term we had a function like this at KICC. Mheshimiwa Alachi was there, and it carried 5,000 people of Nairobi at KICC last term. And then we gave them over 50 million Kenya shillings. Madam Mheshimiwa Alachi is here, can confirm. So it is something continuing, and we want to thank God for Mama to continue doing that. I will therefore, at this juncture, we have our committee members, and they are now out, as you have been told, and the number is not only this one. Outside we still have a big number who wants to come in. I will request Chairman, on behalf of the committee, are you okay? They are fine. Thank you. Thank you so much because of time. Allow me right now, our chief guest.
Nairobi oye! Muko salama? My name is Jared Aminga. I'm the chairman of the committee in Nairobi County. Our chief guest, CS Soipan, our patron, Honorable Esther Passaris, our Mheshimiwas, Honorable Alachi, all the MCAs present. Today we are very happy as NGAAF Nairobi for having been able to assist mostly women who come from the slums of Nairobi. We have been trying to, we tried some Jikokoa something, it failed. Now when Jikokoa came and which is using clean energy, we were happy to partner with Jikokoko so that we can help the most vulnerable women from our slums. So mmekaribishwa sana, mtaenda nyumbani na KOKO, na KOKO ni affordable, na tutajaribu tena tufanye phase 2 because we want to cover as much as we can for Nairobi, to assist wamama wa Nairobi. Asanteni sana.
Thank you, Chairman. Ni mzuri watu wa Nairobi kukuona. Now, before we move to the very serious issues, I will request now to welcome Mabel Rubadiri, Mabel Rubadiri's KOKO Networks representative, just to say something. Karibu, Madam Mabel. Tumpigeni makofi tafadhali. Yeah, most of these things are ladies because our mama ndo anapika.
Thank you. Honorable Soipan Tuya, Honorable Esther Passaris, members of Parliament, members of the Nairobi County Assembly, NGAAF, invited guests, all protocols observed. My name is Mabel Rubadiri. I'm pleased to speak on behalf of KOKO Networks this morning. We are excited to be a part of this initiative that will positively impact over 2,000 homes in Nairobi. KOKO Networks is a company working to replace dirty cooking fuel at scale with clean, safe bioethanol cooking fuel. The inspiration for KOKO came when our founders saw the destruction caused by the charcoal industry in East Africa.
Each year, the African charcoal industry causes 1 billion tons of emissions, 5 million acres of forest destruction, and over 600,000 deaths from indoor air pollution. In Kenya, that number is 23,000 avoidable deaths each year from indoor air pollution, the majority of whom are women and children under 5. However, there are still about 70% of households in our country that rely on charcoal and firewood for cooking and heating. Solving this dirty cooking fuel crisis requires a solution that can scale quickly and affordably for even the lowest income households. At KOKO, we have built this nationwide solution that is providing clean fuel to Kenyan households at a fraction of the cost of charcoal. Liquid bioethanol is 100% renewable. It's produced by the local sugar industry, and it does not result in emissions to the atmosphere or indoor air pollution in the household. It provides positive health benefits for Kenyan families. The customer experience is modern, it's clean, it's safe, and it delivers cost savings to the household budget. At the beginning of our operations, we knew Nairobi was the right place to start. In 2019, we launched our new cooking solution in Nairobi to outperform charcoal in the areas of efficiency, price, and convenience. We sold our first cooker at the end of 2019, and over the past 4 years, we have sold over 1.1 million cookers, 760,000 in Nairobi alone. We currently serve over 30% of all target households in the Nairobi metropolitan area. Our offering includes a low-cost two-burner cooker that runs safely on liquid bioethanol fuel, a refillable canister, and customers can refuel easily through any one of our 2,700 fuel ATMs located across the country in small shops. We have made an affordable and convenient clean cooking solution available within a few minutes' walk of every target urban home. Affordability is a key focus area for us. KOKO Fuel is attractive to a significant portion of urban households. Switching to KOKO provides saving to cooking fuel costs, with a key benefit being the purchase of small bundles, as little as 25 shillings to cook for one day. We aim to keep prices low to keep Kenyan households cooking affordably. The rollout of our operations is supported and accelerated by carbon finance. This benefit allows us to provide major customer discounts. We subsidize the cost of the cooker, meaning greater adoption for even the lowest income households. The KOKO cooker is one of the most affordable on the market, and KOKO fuel is 40% cheaper than charcoal in many parts of the country. In addition to this, KOKO has also impacted over 2,700 SMEs through our KOKO Agent program. We provide additional income to shopkeepers who install our fuel ATM in their shops, which has proven to significantly increase their profitability and resilience. Since our establishment in 2015, we have created over 1,000 jobs in Kenya and look to continue this positive impact in the years to come. We are just one of the many actors who are tackling the dirty fuel crisis in Kenya. We are grateful for the government's support. Our solution impacts agriculture, health, environment, amongst others, and it's been useful to get the support from the Ministry of Environment, the Ministry of Energy, amongst others. Honorable Passaris and your team and @NGAAF, we thank you for this initiative. We know that the introduction of a clean, safe, and affordable cooking fuel to our household is transformative, and we look forward to hearing the impact it will have in the near future. Thank you.
Thank you, Mabel. Kisungu wanakula na mdomo. Mumesikia? Madam Mabel, habari imefika bunge. MPs wako hapa, CS wako hapa, imefika na mutaendelea. Tumpigieni makofi tafadhali. Thank you so much. Ningelipenda niweze kuita one of our members of County Assembly just to say something. Mheshimiwa, with the consultation Thank you. You have been chosen. Don't look aside. Amuka. Karibu mhesh. Karibu mhesh. Karibu sana. Tuko na MCAs hapa, members of County Assembly of this Nairobi County. Watusalamie tafadhali. Tumpigieni makofi. Wako hapa kwa wingi. Welcome, madam.
Asante sana, our chief guest, Honorable Soipan, our women rep, Honorable Passaris, our members of parliament, led by Honorable Beatrice Elachi, who is also a member of parliament in Nairobi, our MCAs who are here, the whole county assembly, watu wa Nairobi, hamjambo. I want to introduce the MCAs who are here. Just come please so that you say just your name and the area you represent. And as they come, our chief guest, Nairobi has 85 wards. We only have 4 women who are elected in Nairobi. So we need to work very hard because last term we had 5. This time we have gone down with 1. So I'm looking up to people like Akina Honorable Beatrice Elachi to keep on mentoring women in Nairobi so that we can at least increase the numbers and the percentage. So let me first introduce them. They will say their name and the area they come from. We are many, we are not, I mean, the nominated MCAs are actually 39, but we are able to get some of them are in other functions. So karibuni sana, just say your name and where you come from.
Okay. Good morning. My name is Honorable Farhia Daud, specially elected from the ruling party, UDA, Nairobi County Assembly.
Makofi.
Wamama, hello. Our chief guest, our women rep, and all protocol observed. My name is Honorable Helen Okello, special elect, Njiru Ward. Njiru is in Kasarani. Asante sana mama kwa kuwapatia mama nafasi ili waweze kupika bila stress yoyote. Wanapika at the same time wanaweza multitask wafanye kazi zingine. Asanteni sana na karibuni.
Nairobi hoye! Wamama hoye! Asanteni kwa kufika. Mgeni wetu Mheshimiwa, our women rep Passaris, ningependa kusema ni asante kwa nafasi hii ambao wamama wanaenda kupika na improved cocoa. So wamama tumefurahia sana. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Benta Juma, Special Elect Lakisama Ward. Thank you.
Wamama hai! Hey, munaenda kupika na koko na mmekasirika. Wamama hai! Wamama eh? Wamama! Wamama mwa! Wanaume wenye wako kwa nyumba msijaribu kurudisha. Wamama mwa! Mimi najivunia kuwa mama kwa sababu CS, habari. Nafurahi sana kuona mama tosha. Na mimi niko hapa nikijivunia kwa sababu mama Esther Muthoni Passaris alinitoa mashinani akaniinua mpaka His Excellency People's President Raila Amolo.
Nimefurahia sana our women rep CC na wageni wote nawasalimu, habari zenu. Kwa hivyo nimefurahi sana siku ya leo. Mimi naitwa Rosemary Masita, I'm elected member of County Assembly. I represent Makina and Kibera constituency kwa bedroom ya baba. Tumefurahia sisi wote, si ndio? Kwa hivyo nimefurahi sana siku ya leo kwa women rep wetu kwa kutuletea KOKO. Saa hii tuko sawa, na nimeona mama Mheshimiwa Lois Joyce ameongelea wamama peke yake. Mimi naona tuko mchanganyiko, si tuko mchanganyiko? Tuko wa baba na wamama, si ndio? Mjipigie makofi sisi wote. Sawa, sitaenda kwa mengi. Mkubwa yangu anasema time is over. So I love you all. Mbarikiwe sana.
Thank you, our MCAs. By the way, we are cognizant of the fact that Honorable Esther Passaris is elected on an ODM ticket. We are elected, personally I'm elected on a UDA ticket, but we have been working very well with Honorable Esther Passaris, and that's what we are looking forward to, especially in Nairobi. We want to work with every leader, irrespective of which party you are elected on. Tukifika 2027, tutarudisha siasa kwa uwanja. But for now, we must work with every leader who is elected in Nairobi. Tumeelewana hapo? So my name is Waithera Chege. I'm the elected MCA for Nairobi South Ward, South B. I'm also the Deputy Minority Leader, Nairobi County. Na nataka nichukue hii nafasi nishukuru hawa viongozi wetu wote wakiongozwa na Honorable Soipan, kwa sababu kuna bill moja tumeleta hapa County Assembly inaitwa the Climate Change Bill. Na hiyo bill, our chief guest, one of the things we are talking about is the issues of carbon dioxide and methane. The leading activities in Nairobi that are causing climate change, it is human activities. And that is why I'm thanking Honorable Esther Passaris. You are leading the way. We are following you. You have very unique opportunities in your office. The only thing I'm asking you, and that's why nimeambia mheshimiwa asiende, I have said the only four women elected is Kibera, Nairobi South, Mukuru, and Mlango Kubwa. We want you to really focus on the informal settlement. Wamama kule mashinani waweze kupata hii jiko, wamama wa Runda na Kileleshwa, they can be able to buy gas. Lakini mama wa slum hataweza kununua gas. So we are appreciating you because your focus and the target group is actually the informal settlement. We are looking forward to work with you. We will continue working with you. Sisi ikifika kwa mambo ya siasa, we do not have any boundaries. We will work with you and will proceed working with you. Asante sana.
Asante sana our MCAs. We love you so much. Usipokuwa tu mnapenda kula sweet. Thank you. Basi wakati huu ningependa nichukua nafasi hii nikaribishe Mheshimiwa Honorable Esther Passaris. Hatakuwa anaongea saa hii. Saa hii kazi yake anisaidie kwanza kuintroduce members of parliament. Akitoka hapo tutakata nafasi kidogo, our CS lazima apike kitu. Tukirudi hapa mama aongee, Madam CS aongee, apeane kidogo, aondoke na sisi tuendelee. Si ni sawa sawa? Let me therefore now invite Honorable Esther Passaris. Thank you mama, tumpigeni makofi tafadhali, tafadhali.
Wamama hoe! Vijana muko? Na wazee? Wazee pia wako, si ndio? Sasa the first thing, wacha nianze na CS. CS Soipan Tuya, CS for Environment. We don't take it for granted that you're with us.
Huyu mama amepewa docket ambayo iko na kazi, na tumeona Africa Climate Summit, tumeona COP28, na tunajua atakuwa na mengi mazuri hii Nairobi yetu na Kenya nzima na kwa dunia kwa jumla. My fellow members of parliament, I want to ask Beatrice Elachi, Joyce Kamene, and Beatrice Adagala, please come here, because I worked with my members of parliament, with two women reps and one member of parliament. Mama Dago yuko hapa. Leo nilikuwa namtafuta kwa simu yangu na atafuta Mama Dago. Alafu nikasema, "Ai Esther, unazeeka, ni Elachi, ndio maana humpati kwa simu." Huh? My MCAs, I will come back to you because I have a bone to pick with the voters out here. So please, Beatrice, please. Maybe we start off with our visiting county women reps, and then we go to Mama Dago.
Hello. Nairobi oye! Wamama mpo? Na wazee je? Lazima tupate mambo ya agenda hii ingie. Our CS Madam Soipan, Omwami na mama Nai, Mama Machakos na dadangu Beatrice Elachi na watu wa Nairobi. Hii ni siku ya furaha. Kwa wale ambao hamnijui, mimi naitwa Dr. Kahai Adagala, mbunge wa Vihiga County. And I know watu wa Vihiga mko hapa wengi, si namna hivyo? Vihiga oye! Mko ngangari? Mko chonjo? Mnapenda Mama Nai? Esther Passaris? Wapi nduru ya Esther Passaris? Nduru ya Mama Dago? Nduru ya Mama ya Machakos? Na waziri wetu je? Hiyo inamuonesha women power. I want to thank the KOKO team. Through @NGAAF, we are gathered here. Na kina mama, mama ndiye jamii, mama ndiye mlinzi, mama ndiye mlezi, mama ndiye anaensure mtoto amekula, mama anaensure mtoto amesoma, mama ndio kila kitu. Si namna hivyo? So tuko gathered hapa kuona kina mama wasisumbukane kule kwa manyumba, wakipikia makaa, wakipikia moshi, mafuta ya taa. KOKO imelete gasi ambayo hii ni gasi mzuri, tunaweza tumia wakati wowote, na uzuri wake iko na kiwango ya kupima. Iko na ATM, nimeona pale nje, unapima kiasi yenye pesa uko nayo. Ukiwa na shilingi 200, mama ni mtu anajua hesabu, unapanga hapo kupika ni nini, chakula hapo, mboga hapo, sukari hapo, kila kitu hapo. So Mungu alituweka kina mama, alitupatia akili mingi ambayo tunaweza linda na tunaweza dumisha. So I want to thank Esther Passaris for this noble idea. Na mimi ningesihi watu wa KOKO, ingawa mmeniambia mko Mbale, nataka mfike Luanda, mfike Hamisi, mfike Cheptul, mfike Serem, mfike kila mahali Vihiga County, na msambaze Kenya mzima, ndio akina mama wasisumbukane wakikata miti, wakitafuta kuni. Kule mkienda bush kutafuta kuni, nyoka itaweza uma wewe huko, ama wale wa roho mbaya wakunajisi huko. Sasa tunataka kila kitu ikuwe self contained kwa manyumba, si namna hivyo akina mama? KOKO oye! Passaris oye! Na Adagala je? Ningependa kuambia kina mama, saa hii ni wakati wa kufanya kazi. Vyama tulikuwa, kila mtu amesema yake hapa, wa ODM wamesema, na mimi am a proud ANC deputy party leader. Na kina mama muingie kwa vyama, tunataka this 85 wards za Nairobi, wakina mama mchukue 45 na wanaume wachukue 40. Si namna hivyo? Ama hamtaki kuwa MCAs kama hawa? Ama aje? We Jeni, nimekuona, uende kutafuta kiti.
Thank you. Mheshimiwa kutoka Machakos County, jirani.
Asante sana. God is good and all the time. Akina mama hoye! Vijana mpo? Hey,
Vijana. Naona mko sawa. Asanti sana. Jina ni Joyce Kamene Kasimbi, Women Representative, Machakos County, the great county of Machakos. Kwa waziri, all protocols observed because of time. Yangu ni kushukuru Mheshimiwa Passaris, Women Rep Nairobi, kwa hii kazi nzuri, kwa kujali kina mama na familia. Indeed, I know this is going to go a great way, na kila nataka kuwahimiza kila mmoja wenyu, ukipata, sambaza this message. Tell a friend to tell a friend. Ukipata kitu mzuri, ni vizuri sana kuambia jirani wako. We've seen the concert here. Let us spread this gospel. I want to thank watu ambao wamekuja na hii program ya Koko, nikiwahimiza spread, spread, spread. Mi nimeijulia hapa siku ya leo na hakika nitashika na nitapeleka huko Machakos. Ile nataka kuomba waziri, Madam Waziri, tafadhali, we can do a lot kama kina mama ambao tumepatiwa jukumu in our 47 counties. So I want to humbly ask and plead with you, ongeeni katika serikali, wacha pesa ya women reps, funds zetu zireleasiwe so that we can be able to undertake these projects smoothly. Tunajua kuanzia Julai hatujapata, but you being there and the powerful woman that you are, I am sure things will start rolling. Ile ingine tu ni kuwa wish a Merry Christmas and a prosperous 2024. Asanteni sana.
Asante sana, my sister. Now, Mama Dago needs no introduction.
Hey. Our chief guest, the CS of Environment, Soipan, my sister, Wana Kanairo, tusalamiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mungu ni mwema kila wakati na hata hivi sasa ni mwema na ametulinda tukafika hapa, sivyo? Basi leo tuko hapa kumshukuru sana na muitanga my leader. Najua sisi ni wamama wawili Kanairo, si ndio? Nikiongezea na MCAs wetu, nikaambia mamangu hakuna siku si tutachapana, takuwa mbaya. Si ni kushikana, Kanairo ijengwe, si ndio? Na hiyo ndio maombi yangu na hiyo ndio namwombea kila siku, kwa sababu mama yetu Mama Esther huwa ni mama wa roho tofauti sana. Namuitanga a free spirit. Mungu amempatia neema, yeye anasema ile roho yake imese. Wewe utamkwaza, lakini hivyo ndio Mungu amemuumba bana, na akampatia hiyo neema, na hapo ndio mimi mtolea kofia, sababu yeye akisema hii, hata wewe useme ni mbaya, yeye akishasema utafuata, kwa sababu yeye ni kiongozi. Lakini leo nataka nimshukuru bana, ameleta koko hapa, na hii koko sasa naona upishi utaanza huku mtaani. Na pia mimi Mama Dago nitatafuta hela kidogo hivi hivi, nitafute koko nirushie wa mama wangu wachache wa Dago North hapo hapo hapo. Ndio waende pia nayo na Christmas. So watu wa koko nitawafuata kidogo, mniambie nibebe kiasi tu, kiasi tu ya kusema asante. Kuna wale wamenishika mkono, sasa nimepata zawadi ya kusema asante. Lakini wana Kanairo niseme hivi, mkitaka sisi tusaidiane Kanairo, itabidi tufanye kazi sisi wote, kutokuangalia misingi ya vyama vyetu, kwa sababu leo wewe uko hapa, lazima utagonga mlango kwa hii, kwa sababu hapo ndio vitu zote zilienda, si ndio? Sasa utakaa huko nje jueni wa hii chama ingine na wini, Mama Kanairo akifanya hivyo ataweza kweli hii Nairobi? Sisi wote tuko hivyo, na hivyo ndio seneta wetu anatuelezea, na hivyo ndio pia baba anatuambia, na ndio maana anasema tufanye kazi mpaka hadi na gavana, ili aweze kubadilisha hii Nairobi, sababu sisi ndio wengi tulichagua hii Nairobi, tunataka kuona vitu mzuri Kinairo. Kwa hivyo sisi hapa mkituona, sisi hatukuji hiyo maneno mingi. Mama Dago anasema fitina ndogo ndogo unakata, unakata. Kuja na shida yako bwana, usikuje na fulani fulani fulani. Kuja na shida ya, kama ni mtoto kuja na shida ya mtoto wa, usianze fulani alisema. Ukianza hiyo Mama Dago anahepanga, hata Dago anajua. Na hiyo ndio tunataka kujifunza Kanairo. We njoo na shida yako, tafuta kiongozi yoyote wa Nairobi, gonga mlango yake, mwambie mimi niko na hii shida. Na sisi mama yetu, wewe umetushikilia. Wewe ulikuwa mama wa @NGAAF Narok. Wewe unajua shida za hawa mama, unazijua. Nairobi tukitaka kuweza kusaidia vijana, ni lazima tuanze misingi ya kupanda zile mbegu, miti na nini, na tukuje kwako tukuombe ununue hizo miti ili hao vijana pia waweze kupata hela ya kuwasaidia, na wale waanze kupata pia mpango ya kufanya program zao. Na kuna mipangilio mingi vijana. Hii koko mnaiona hapa watauza ndio, lakini kuna ile carbon credit pia hao wanaenda kupata. Sasa wewe jiulize, kama mngekuwa na seedlings zenu mpande, alafu ifike mwezi wa 6 tutafute CS wetu, hatutauza zaidi ya milioni hata 10 tutauza. Kwa hivyo mimi naomba Kanairo, any space tunaweza weka green, tunaweza weka seedling, tuweke, tusaidie mama, lakini tusaidie hasa vijana. Mimi nataka niwatakie hasa my CS Krismasi njema na mwaka mpya, na wana Kanairo nawaombea Mungu awasimamie, Mungu awapatie Krismasi njema. Mwaka umekuwa mzito, lakini sisi tunaambia Mungu, sisi huwa tunaona heri mbele. Mwaka wa 2024 tunaambia Mungu afungue hizo milango, na hasa watoto wetu Januari waweze kwenda shule. Si mubarikiwe sana, si Mungu awatendee, afungue biashara zenu na afungue nia zenu. Mbarikiwe sana.
Asante sana Mama Dago. Sasa kwa sababu ya time ya CS na sisi tutakuwa pamoja siku nzima, nataka tu kusema machache, alafu niite CS twende tupike, CS akuje awaambie, apatie cocoa cookers kwa wale ambao tumechagua, wapatie wale ambao waliingia mapema kabisa. Tushindikize CS ndio tuanze mpango ya registration na kupewa cooker yako, uondoke na cooker yako leo, si ndio? So kitu ya kwanza CS, first of all thank you so much. Tulikuwa tunapanga hii lakini CS alikuwa kuna shughuli nyingi, alafu hall ya KICC haikuwa available. Tukasema hata kama tutafinyana tukuje county hall, na tunataka kushukuru sana Governor Sakaja. Hii county hall ametupatia bure. Kama tungeenda KICC tungelipa 400,000 for the room, na ametupatia timu yake ambao wametusaidia sana leo. Na sasa nataka tuwashukuru na makofi tafadhali. Governor mwenyewe amesema ako kwa na shughuli nyingi, lakini atapita awaone, kwa sababu nyinyi nyote ni watu wa governor pia, si ndio? So na atakuja hapa labda atawabariki na matangazo zingine. Hawa ma MCAs wangu, ndugu zangu, ni mmoja peke, wawili peke yake ambao wamesimama hapa ambao walisema wako na elected. Na elected 2017 Nairobi mulipitisha wamama watano kutoka viti 85. Hata hatukufika 10%. Kama tungefika 10% tungekuwa na 8. Tulikuwa kuna 5 in the last parliament. Hii parliament sahi tuko, hii county assembly sahi tumepungua na moja, tumekuwa na 4 peke yake. Wamama kweli tunafanya uhaki. Hawa wamama ambao wamekuwa nominated ni top up kwa sababu constitutionally lazima iwe not more than 2/3. Nimeona chairlady wa ODM amefika, Mama Catherine, ambao pia ni nominated. Wacha tumsalimie, tumpatie heshima yake. Na nimeona pia mtu wa administration pia chief amefika pia. Asante. Sasa mimi nataka Najua hizo viti zote zimekaliwa na wanaume. Mwanamke akipewa nominated hana budget. Alafu mtauliza huyu anafanya nini huko? Tafadhali, tafadhali, 2027 elections tunauliza tu utupatie 50-50. Tuko na wamama wanaweza kukalia hizo viti za MCA, na tunashinda tukipatia wanaume, wanaume, wanaume. Tunasema 50-50. Tupatie wamama, tuone vile wamama wanaweza kuwafanyia kazi, kwa sababu issues ambazo zinataka kufanywa kwa assembly kuhusu wamama na watoto, lazima wamama watatue, si ndio? So mimi ninataka kuwapatia challenge. Mkiona mama amesimama, usiangalie hata kama ni party gani, tuweke mama ndani, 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 ili hii county assembly Lugonzo arudi kama elected. Eh? All my sisters here warudi kama elected. Benta amefanya kazi Ruaraka mpaka wapi? Anafaa kuwa elected. Eh? Na msiulize pesa, msiulize, msiangalie branding, mujue vile hawa wamama mnataka kuingiza wamama kwa county assembly without apology. 50-50. Tumekubaliana? Sasa kwa sababu tunapeana cooker, Koko cooker, na hii tunapeana na pesa ya NGAAF. Tumeweka about 4 million shillings kufanya hii project, na tutajaribu kila mwezi 6 au mwezi mwaka moja tunapeana tena na tena na tena, ili wamama wa Nairobi wafaidike na vijana pia tumeona tuko nao na PWDs. Lakini wamama, nataka kuambia kitu. Tafadhali, kama utapata wakati hii Christmas unataka kununulia mtu zawadi, nenda kwa burns unit ya Kenyatta National Hospital. Burns unit. Utaona watoto wamechomeka kutoka juu mpaka chini. Wamechomeka kutoka juu mpaka chini. Mama, unaweka maji kwa stove, unaweka ugali, unaweka mchele, alafu unaenda choo au unawacha room. Mtoto anaenda anaangukia hiyo maji na anachomeka kabisa. Alafu wajua Ulaya kuna sheria duty of care. Kama ungefanya hivyo Ulaya ungekuwa jela, kwa sababu wewe kama mama unafaa uchunge mtoto wako. Na hao wamama ambao wako na watoto ambao wamechomeka wengi ni negligence peke yake. Wewe kama mama huwezi kuacha stove ikiwa imewaka na unatoka nje na uko na mtoto na hujamfunza huyo mtoto habari ya dangers ya hiyo stove. Alafu watoto wengi nimeona huko ni wamechomeka na power and lighting lines. Kenya Power and Lighting, haki na wakujia next year. Hata kama muna pesa hamuna pesa, mutalipa hawa watoto na hizo families kwa hizo power lines zote. Nimeona wameweka advertisement kwa TV wakisema power lines iko karibu na balcony na mchunge. Power lines haifai kuwa karibu na balcony. Nyinyi muhamishe hizo power lines, kwa sababu mtoto anashika balcony anapata short, anachomeka kabisa. And that is a real shame. So ninataka kusema na Kenya Power, you have to compensate. Hakuna mambo ya kusema huyo mtoto na mama yake aende kotini. You must have compensation, workmen's compensation or insurance. You know the families that have been burnt because of power lines. So you need to compensate them. Kuna shida kama mtoto amechomeka kwa sababu ya line kwa balcony na Kenya Power hata hawashughuliki, wanaweka advertisement kusema msishike power lines. Power lines have not got to be in a place where a child can touch it. Hiyo ni shida kabisa. Sasa leo tumekuja hapa kutumia pesa ya NGAAF. Pesa ya NGAAF for the quarter ya last financial year. Tumetumia pesa yetu nyingi kutendeza safe house, na tuko na GBV unit tumeweka kwa 17 police stations, kwa sababu during COVID tuliona kwa rape, defilement, domestic violence ilipanda sana, na watu wakienda police station wanalala kwa cells. Tukasema hapana, hawezi kulala kwa cells, lazima tuwapatie units yao. So we've got GBV units, sexual gender based violence units in 17 police stations ambao tutakuwa tukilaunch very soon, na tumeweka pesa 160 million kujenga safe house. Tumepartner na Nairobi County, wametupatia ardhi na tumejenga safe house ya 200 beds.
Na tunaomba tutafika wakati vijana wetu watakuwa na heshima, hawatakuwa wakipanda watoto wao, hawatakuwa wakibaka mtoto wa jirani, hawatakuwa wakipiga wamama. Alafu hiyo safe house labda tutatumia for mental health, drug abuse, other issues, cerebral palsy, autism. Kwa sababu sasa wewe ujiulize, 200, 300,000 children under the age of 15 walipata mimba during COVID kwa sababu tuliwatuma nyumbani. Wamama, wacheni kusema kuzungumza sex na watoto wetu si mambo ya Kiafrika. Kama hutazungumza na mtoto wako, huyo boda ndio atamwendea. Zungumza na mtoto wako akueleze mapema ili asipate STDs, asipate mimba akipelekwa hospitali. Msiweke fear kwa watoto wenyu. Upande wa sanitary towels, najua tumekuwa na shida kutoka education na gender, lakini saa hii budget imepeanwa. CS wa gender ambao ametuma apologies, alikuwa kwa awe na sisi leo, amesema January atahakikisha kuwa shule zote public ziko na sanitary towels. Sisi kama wa women reps tumesema pia community na faith based schools wapewe pia sanitary towels. Hakuna kubagua watoto wa public, community na faith based. Kitu ingine nataka kusema, hii pesa ambayo tumetumia kununua hizi Koko Cooker, hii pesa imetoka kwa ushuru. Lazima tulipe ushuru. Kama hatutalipa ushuru, hatutaweza kuendesha program za NGAAF au program za CDF au kuendesha serikali yetu. Mimi najua kotini kuna cases ambazo zimesakama. Mimi mwenyewe nimesema housing lazima tujengee watu wetu manyumba za maana. Naomba hiyo housing project itaendelea, na ninajua Nairobi iko na houses kama 70,000, na ninataka saa ile munajua kuna housing project, muingie Boma Yangu, muregister, alafu munaweza kupata social houses ambazo zitakuwa rahisi kuliko zile mabati ambao tunalipia, na pia zitakuwa safe. Na tunaomba serikali ipandishe rooms ziwe 3 bedroom pia, kwa sababu kama mama amepata vijana na wasichana kwa boma yake wakiwa kiwango na wamepewa 2 bedroom, wasichana na wavulana hawafai after a certain age kuishi kwa one room. Okay, wanafaa kuwa separate rooms. So ninataka wajenge 3 bedrooms ili kama mama amezaa watoto 5, wengine ni wa kiume, wengine ni wa kike, wawe kando, kwa sababu tumeona incest pia imepanda. Upande wa UHC, najua sahii tuko na patients wengi ambao bado wako hospitali ambao wameshikwa, na tuliuliza rais awa release kabla Christmas, na hata zile mwili ambao ziko mauti ambao ziko kwa mamochari. Lakini kitu muhimu, tafadhali, najua tuko na shida na NHIF sahii na itakuwa SHIF, lakini hiyo ikikuja, mi nimeona benefits ya NHIF. Nataka tafadhali msiseme hamuna pesa ya kulipa NHIF. Mulipe hiyo 500 mupate hiyo membership. Ikishuka iwe ya 300, na sisi pia tulipe kulingana na mshahara zetu, ili tuweze kupatia watu universal healthcare. Niwaambie ukweli, watu wanateseka bila medical care, na kama unasema hauna pesa ya kulipa NHIF, nataka kukuambia pale utapata hiyo pesa. Wacheni na sukari. Wacheni na sukari. Sukari unatumia 500 au juu kununua sukari kwa boma yako. Ukiwacha sukari unaweza kulipa NHIF. Hiyo sukari inakupatia diabetes, hiyo sukari inakupatia cancer. Wachana na hiyo, wekeni family yenu medical cover. Alafu kitu ingine, wajua sahii hatujapata pesa yetu, so January najua bursary zitakuwa na shida. Nataka kuambia wamama, tafadhali, kama unajua uko na watoto wawili au uko na watoto watatu na unashindwa na kulipa shule, kwa nini unaenda kupata watoto zaidi? Tafadhali tupime kizazi bwana. Tupime kizazi. Wajua unaweza kufanya hiyo game bila kuzaa. Family planning, serikali imeweka dawa kwa mahospitali. Mi niko na watoto wawili, mfanyikazi wangu ako na 7, ni Mluya anatafuta kijana. Kijana mwenyewe huyo bwanake ako na bibi watatu, shamba ni kidogo. Wewe tafuta mali yako, ununue boma yako, upate watoto kulingana na bajeti yako.
Wangapi ni single mothers hapa? Single mothers muko? Kwa nini mnashinda mkitafuta mwanaume, mnampatia mtoto anatoroka, nyumba iko na watoto tano, mabwana tano, hata mjui mko wapi? Mnafikiria ule bwana akirudi, huyo akiingia atachunga watoto wako. Huyo anaenda anakuachia mtoto mzigo. Tafadhali, ukitaka bwana chukua bwana ya kukuburudisha. Ha? Usichukue bwana ati unatafuta nini? Unatafuta mtu akulipia watoto wako ule ambao walikuwa hapo kwa boma. Fanyeni family planning ili mchunge watoto kulingana na budget. Sasa nitamalizia hapo kwa sababu sisi tutakuwa pamoja siku nzima. Mimi nitakaa hapa na nyinyi mpaka tumalize ule mtu wa mwisho kupata koko kuka yake. Tutakuwa hapa kabisa. Kuna githeri inapikwa hapo, kuna chapati inapikwa hapo, kuna soda. Saa hii ni wakati ya kumwambia CS twende jikoni upike. Ukimaliza kupika, microphone ni yako, tutaita Kayamba wa welcome CS vizuri, alafu CS azungumze na nyinyi, a launch project yetu. Sisi tutabaki mpaka the last person amepata nini, koko kuka yake. Asante sana.
Thank you. Tafadhali watakaa upande ile ingine ndio waweze kuonekana na videos, na wale wengine tutaketi chini because tutasiona pale. Tunataka tu cameras. Alafu Kayamba Africa, please. Africa. Kayamba Africa. Please, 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 please. Quickly. Haya, nataka video wakiwashika, tafadhali wengine tuketi tu chini ili tuone vile Mheshimiwa CS anapika leo. Msifunge upande hii ingine. Kayamba Africa.
Rich man. Haya, Richmond, TwendeKazi.
Baba Yesu bata,
Baba.
Thank you. Let us be seated.
Nairobi, Nairobi hoye! Nairobi hoye! Hamjambo kina mama? Hamjambo wazee? Oh gosh, kwani wazee mko 2%? Hamjambo vijana? Kanairo mko poa? Asante sana. Ninafurahi sana kuwa hapa na nitaanza kwa kumtambua dada yangu Mheshimiwa Mama Ta Esther Passaris, a very hardworking woman. I'm so proud of you and the work you've been doing here in Nairobi. Ninawatambua pia waheshimiwa wabunge wa bunge la kitaifa, Mheshimiwa Mama Dago, rafiki yangu Beatrice Elachi, Mheshimiwa Kamene, Mama County wa Machakos, Mheshimiwa Omwami mwenyewe Beatrice Adagala wa Vihiga, waheshimiwa MCAs ambao wako hapa nawatambua sana, na dada zetu ambao wamewania viti vya kuchaguliwa na wakashinda, tunawaenzi sana. Na wenzetu nominated, we know you're doing a good job, keep pushing it. Na nyinyi ndio mumekaribia kuongeza hizo numbers, wale nominated, so push the envelope. Pia nawatambua wawakilishi wa Coco Cookers wakiongozwa na Mabel Rubadiri, na kina mama, wazee, vijana wa Nairobi. I would like to start by congratulating the Nairobi County Member of Parliament, Mheshimiwa Esther Passaris, for this very forward-looking initiative of buying and distributing 2,208 cocoa cookers that we are launching today. I want to believe, and I have heard my sisters here saying, they are inspired to extend this to their constituencies like Mama Dago na dada zangu hapa women reps kupeleka kwa counties zao. We all agree that cooking is a fundamental part of life. Yet billions of people do not have the luxury of safe meal preparation. Instead, they depend on polluting, open fires, or inefficient climate-harming stoves to cook their daily meals, emitting over 120 megatons of climate pollutants every year. I want to laud my sister Passaris for spending your @NGAAF money for a very worthy and timely cause. Na kusema kwa wakati huu, mimi nimekuwa woman rep katika Narok County miaka 10. Tulikuwa na hawa waheshimiwa, na ninatambua changamoto nyingi ambazo women reps wanapitia, na pia ninajua the huge potential to turn around people's lives. With what Mheshimiwa Elachi cannot do with the CDF, women reps can step in to turn the socio-economic aspects of our people's lives, like this initiative today, which is not just about cooking, but also carbon emissions reduction in our country. And this is what we need to do. And I want to say that I have listened to the cries of the women reps that the monies have not been released yet, not to mention that we laud the government through His Excellency the President for doing the increment that was done. And we know it's not enough. We need to increase more, but also that it should be released in a timely fashion so that it can attend to the needs of our people. Some 2.4 million people globally are without access to clean cooking, costing the world more than 2.4 trillion US dollars in damage to the climate and local economies, as well as contributing to 3.2 million premature deaths every year. Lack of access to clean cooking Is also a major threat to nature, climate, and sustainable livelihoods, considering that up to 34% of wood fuel is harvested. This is unsustainable since it contributes to forest degradation and climate change. It is my assertion, therefore, that global climate and development goals cannot be achieved without changing the way people cook. Lack of access to clean cooking remains the most underinvested health and environmental problem in the world, with very few solution providers. I would like to laud the efforts of KOKO Fuel for being one such solution provider, servicing over 1.1 million low-income households in Kenya currently, who in the past were unable to afford cleaner alternatives to charcoal, but now access KOKO's clean bioethanol fuel. And today, with the Mama Nai's 2,000 more, the KOKO fuel numbers have gone up. It is worth noting that the World Health Organization categorizes bioethanol among the cleanest fuels to cook with. In fact, it is an ISO Tier 5. So it is not just about KOKO fuel, it is really about the transition that the government is currently undertaking, moving away from dirty fuels to clean cooking alternatives. And I'm happy to say that through the Ministry of Energy, we recently completed the development of a clean cooking strategy, which aims to transition the country to 100% clean cooking by 2028. So we are on track, and it is by supporting such initiatives like the KOKO Fuels that we will be able to attain that target. KOKO's clean energy helps in creation of new jobs under its partnership with Kenyan ethanol producers and thousands of small business owners across the country. I am informed that KOKO currently has over 2,700 agents and directly employs over 1,000 Kenyans in high-quality jobs, which is no mean feat. I would like to encourage KOKO Fuels to set up assembly plants in Kenya to not only create jobs for more Kenyans, but to service the entire region of East Africa. And I want to assure you that through the Clean Cooking Strategy, that we are keenly looking to support these initiatives to go to scale. Clean cooking, like promoted by KOKO Fuels, makes a lot of health difference to our lungs as humans, but also to the lungs of our country, which is our forests, not to mention to climate change interventions. Urgency for action around clean cooking, therefore, need no overstating, especially in our region in Africa, where access to clean cooking is particularly very low. Clean cooking is important in delivering and achieving the benefits of nature-based solutions. Its value chain deliver inclusive and sustainable rural development and ensure long-term success of nature-based solutions. We are currently relying, about 70% of our population relying on biomass for cooking. It is a health hazard for us, not to mention the climate crisis that it keeps perpetuating. We need to reverse this. As we plan to plant 15 billion trees in 10 years, we must produce or we must provide clean cooking solutions. Because if we don't, and Kenyans still at 70% depend on our forest for domestic fuel, then we will be doing a zero-sum game. We must encourage our clean cooking innovations to be scaled up so that even our tree growing initiative can be realistic and achievable. With the amendment of our Climate Change Act, which we are operationalizing through our carbon market regulations, we as government are stepping up our efforts to integrate clean cooking Into our nationally determined contributions, as well as programs on environment and climate, such as REDD Plus. We are seeking to leverage international and national private finance for clean cooking through cooperation and transactions of the Paris Agreement, Article 6, and so our participation in this launch of KOKO Fuel Cookers is in pursuit of this important objective. And I heard KOKO Fuel say that they are able to achieve this through private finance. Our carbon markets space, and I think I heard Mheshimiwa Elachi speak to it, we should be pushing. I know the KOKO Fuel partners here, and I know we have had discussions with them. It is a symbiotic relationship. They get the carbon trading, the carbon credits benefit, and help us to achieve our ambitions of reducing emissions. But beyond that, it is time to make sure that our carbon markets plan in this country benefits the local people, the very low people of the pyramid. And that is the intention we have with the recently reviewed Climate Change Act. And I thank members of parliament for supporting us to expedite that process. We are bringing the regulations to parliament very soon, and I know we will count on your support, and we want members of parliament to play a very critical and keen eye to make sure that our carbon markets and the benefits accruing from that benefit our people. As populations grow in our villages and cities with a high dependence on nature and unsustainable fuel wood harvesting, charcoal, paraffin, and such as fuel, it will be increasingly critical to ensure that the challenges faced by these communities are at the center of conservation efforts and nature-based solutions. We are imploring upon clean cooking companies such as KOKO to develop new partnerships with conservation organizations, local government stakeholders, and other environmental groups to leverage clean cooking value chains for nature-based solutions. We would like to encourage investors to focus on nature-related investments by identifying where clean cooking solutions can help to de-risk nature-related investments in nature-based solutions. Additionally, investors need to drastically scale finance for the clean cooking sector and improve incentives that enable enterprises to serve remote and vulnerable populations, ensuring that there is a strong pipeline of companies to serve these markets to help us limit inequality that becomes intrinsically linked to climate change. And I want to reiterate that we are committed as government to provide the necessary incentives for private sector that would like to focus on clean cooking. I would like to conclude by stating that time is running out for climate action. Time is running out to deal with inequality that is resultant from cooking sources that are not clean. So without increased effort, 2 billion people will still lack access to clean cooking in 2030, making it impossible to achieve global development and climate goals, putting billions of dollars in nature-based investments at risk. We therefore, as a global community, must act in concert, and that is why partnership with KOKO Fuels, among others, in our view, are steps in the right direction. Congratulations on this launch and my very, very best wishes in this endeavor. And once again, to really congratulate Mheshimiwa Passaris na kusema ya kwamba wananchi tuweze kusupport viongozi wetu. Na ninampongeza Mheshimiwa Passaris. Nilikuwa nikimhoji hapa kumuuliza hii kamati yake ni nani yako, kuna mtu ya ODM, kuna wa Jubilee, kuna wa UDA, na hata kati ya hawa beneficiaries ananiambia hajui ni mgani ndio ODM, ni mgani ndio wa chama fulani, kwa sababu kazi yetu ni kuwafanyia wananchi kazi. Na mimi kama waziri nimekuja hapa kwa sababu ya nia ya kuhakikisha ya kwamba ile miradi tunatunga katika serikali kuu inafaidi kila mtu bila ya kuchagua ni wa upande upi. Kwa hivyo nampongeza Mheshimiwa Passaris Na dada zangu hapa women reps, pesa ya Mheshimiwa Passaris ya kaunti nzima, na mnajua Mheshimiwa Waithera hapa ameniambia 85 wards, na pesa yake ya county wide ambayo anafanya hii shughuli ya koko ni 20 million peke yake kwa mwaka mzima, only 20 million. Na hiyo 20 million anafanyia kazi ya safe house, si ndio mheshimiwa? Na pia anajaribu kununulia kina mama majiko hapa, na ameng'ang'ana na hiyo budget kidogo iwafikie siku ya leo households 2208. Si tumpigie mheshimiwa makofi? Kwa sababu ya bajeti duni anafikia watu wachache tu, lakini ni heri ile kidogo ambayo inafika vizuri kuliko kubwa ambayo haifiki, si ndio? So tuwa support Mheshimiwa Passaris na women reps wetu na MPs na MCAs ili tushikane pamoja, na nataka kuhakikishia waheshimiwa MCAs wa bunge tuko tayari kushirikiana katika greening program ya kuhakikisha tumefikisha ile 15 billion, na tunataka isiwe ni kupanda miti pekee. Hiyo upanzi wa miti iweze ikazaa kazi kwa vijana. Kwa hivyo tuko na program ya Green Army na tutashirikiana na viongozi wote ili kuweza kuwaleta vijana wa kutusaidia kufikisha hiyo intention ya kuweka miti 15 billion ambayo itapunguza mambo ya ukame, itapunguza mambo ya mafuriko, El Nino ambayo tunaona hapa. Tukiweza kupanda miti kila mmoja wetu itatusaidia katika kufikia hiyo lengo. Kwa hayo machache, watu wa Nairobi, nimefurahi kuwa hapa na nawatakia Krismasi njema ya heri na baraka, na tuifanye kwa kadri sawa, si ndio? Twende Krismasi tusherekee na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka ambaye ametuelekeza. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Yes. Tupigie Mheshimiwa makofi. Now, please, I want you to be very much attentive. Very much attentive. Weka masikio kamili. Sababu ya CS wetu atapeana chache 10 peke yake, ataondoka na sisi bado tutaendelea kuketi tukiendelea. Beverly Silicia kutoka Westlands. Beverly Silicia kutoka Westlands. George Omondi kutoka Westlands. George Omondi kutoka Westlands. Hosea Muriuki, Embakasi North. Hosea Muriuki, just come here. Hosea Muriuki mnafuata. Huyu Hosea rudi. Susan Wanjiku kutoka Kasarani. Susan Wanjiku tafadhali. Thank you. Alice Gadhamba kutoka Kibra. Susan kuja hapa nyuma. Huyu ni George Omondi kutoka Westlands. Alice Gadhamba kutoka Kibra. Ni wewe. O Susan. Alice Gadhamba kutoka Kibra. Alice, kuja hapa. Nataka Millicent Awor Makadara. Millicent Makadara. Irene Mokira Ruaraka. Kuja hapa nyuma, fuataneni. Penina Nyabenga, Embakasi South. Nakaa hapa nyuma, tufuatane vizuri. Madina Abduba Kamkunji. Abdina, kaa tu hapa nyuma, mfuatane, fuata huyu. Alafu Vincent Bunde kutoka Embakasi South. Hawa tu ni baadhi ya kwa haraka haraka, sababu tuko na constituency 17 na tungetaka ndio hizi zingine tafadhali. Nini unaenda?
Wewe yako iko wapi? Yeah, tayari. Thank you. Wakati huo huo tukimaliza, we are just going to sing a national anthem, alafu wataondoka akisindikisha, sisi tunaketi because we want to go. Hakuna mtu atachukua kitu ya mwenyewe, na our security team including Kenya Police, mtusaidie sana, usidandie kitu ambaye haukufuatilia. Kwa hivyo kila kitu itaenda taratibu na njia mzuri. Basi nataka wimbo ya taifa ambaye tutaimba tu, alafu mheshimiwa ataondoka na sisi wote tutarudi tukiketi. Thank you. Wale wote wamepata mizigo wakuje hapa mbele ya mheshimiwa, wote na mizigo zao. Nataka chairman awe hapa, nataka coordinator awe hapa. Thank you. Kaeni hapa, weka yako na ushike yako, kaiweka mbele. Very good. We want a very nice photo for you. It's just not a photo show. It's just something to say thank you. Nani, Charity hujakaa vizuri, mama amefinywa. Mkae sawa sawa. Thank you very much. Cameras iko sawa? Haya basi, asitoke, asitoke, asitoke. Msitoke mama. Hawa waondoke, ma MCAs, kujeni upige simu, mpige picha pamoja na CS. Mutasema hapa ati mnatafutanga CS. Kila mtu achukue yake sasa. Chukua yako sasa, chukua yako. Alafu sasa ni ma member of county assembly. Yote wakuwe hapo. Thank you. Member of county assemblies, thank you. Na member of parliament wako na member wa mheshimiwa, kuja, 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 huwezi kaa mbali. This is a very wonderful picture for you people ya kusema ya kwamba tuko sawa. Thank you, thank you. Ngoja, ngoja, very good. Na wewe mwenye picha endelea vizuri, capture all of them because kila mmoja atapata hiyo picha. Asanteni sana. Now, just a minute.
CS, we couldn't give you flowers. We decided because you're in line with planting trees, we will give you a tree. What is this, an avocado? An avocado tree, hybrid. So
Haya, asanteni sana. Tukiaga wageni wetu, asante. MCAs, nyinyi mkitaka, hii ni watu wenu. You can even still sit here. Everybody be seated because right now tunataka kuingilia next step. Na next step zetu tuko na jina na list. Jina na list, chief, unajua wewe ndio una represent the government here. Hii kazi ni iko under nyinyi. Ni kuangalia watu wetu taratibu, na I'm consulting with the coordinator and the chairman the way we are going to make it. Basi Ningelipenda security, kila mtu ambaye iko nje waingie ndani ya hall. Kila mtu ambaye ako huko nje aingie ndani ya hall. Now we want to do something very clean. Kama sio mtu wa hapa aondoke area hiyo. Saidieni hapo nje askari wetu, thank you very much. This morning mbele ya maOCPDs tumeshukuru kazi yenu na wakubwa wetu pia wa county government security kwa kazi nzuri. Nataka hapo area iwe clear na watu waingie na milango ifungwe. Yaingia nyuma na ukae na watu wakae taratibu nyuma. Wakina Hussein security team, I want people inside. Nataka watu ndani. Mheshimiwa anarudi na tunataka kuanza kazi taratibu, hata tukigawa bursaries, tukifanya nini, watu wapiganangi. We just want things that goes smoothly. Watu wote waingie ndani na hiyo milango ifungwe. Everybody inside, na hiyo barabara itoke, sababu wanataka kutoka na hii njia. Yes. Yes. Charity and Jared. Charity and Jared. Kaeni chini, kaeni chini.
Okay, kwa sababu wale ambao wako mbele ndio waliingia mwanzo, right? Tunaanza na wao. Sasa kuna registration. Wajua hii Koko, kama umeshapewa yako umemaliza registration, unaweza kuondoka. Alright? Kuondoka is this way through this gate. So kama umepata Koko Cooker yako, unaweza kuenda. Alright? Wale ambao wameshapata, tafadhali muende. Alright? Alafu kutoka hii row ya kwanza, najua sina mtu ambao ni beneficiary. Niko na beneficiaries kuanzia now all my @NGAAF team. Hold on. My @NGAAF team, if you, right now I need you to work. I don't need you to sit. All right? Okay, I don't need you to sit.
Yes.
All the people here who are not @NGAAF committee members, if you're a beneficiary, right? I want you to walk with me through here so that this row, a beneficiary from this row, only this row, okay? The ones who've already gotten can leave.
This side.
Huh? Oh yeah, nataka row hii, row hii, hii row. Kutoka huyo kijana, kama wewe ni beneficiary, kuja hivi, mpaka huyu kijana, mwende huko, mwanze registration. Hapana, mukae. Hii row sijaita.
Wengine waketi chini.
Okay? Wakae. So please, can you go? Can you guys stand on the row so that you make sure nobody is jumping the queue? Okay? Nendeni. Kwa sababu process itaenda haraka kama tutakuwa orderly. Okay, @NGAAF charity committee members, you have sodas for the people.
Committee members.
If you haven't given them,
Tujasema hiyo line iwachwe kwanza.
hapana, hapana, ngoja, hamukuji mbele, mnakuja hivi. Nikiita line yako,
Kaa chini, kaa chini.
nikiita line yako utakuja.
Kaa chini.
Kaa kwa line yako please.
Hiyo mlango. Yes. Kaa chini. Keti, keti.
Okay, sasa nyinyi nyote mnafanya urongo. Regeni mukae, regeni mukae kwa viti zenu please. Kwa hiyo line. Go and sit on your line.
Hebu rudieni.
I only call the first row. Go and sit on the first. Hapana, hapana. Kaeni.
Mama, rudini nyuma.
Usikubali row iharibike.
Rudi.
Okay, usikubali row iharibike.
Rudi ukae chini.
Okay, kaeni. Now we are stopping, we're going to do the registration there.
Rudi ukae chini. Rudi ukae keti chini.
Lumumba, the next one is any woman with a baby. Wale ambao wamezaa zaidi na wapatia nafasi. Wale ambao wako na mimba is the next row. Sawa sawa. Kama uko na mafuta,
Yes.
Wako na watoto. Simama kwako mama.
Kidogo tu.
Mnaenda wapi? Ketini, ketini kwanza ninyi. Keti chini. Hata kwa nyuma kaa chini.
All these people can go through there. So if you verify them, they go there.
Okay.
If these people have been verified, they will go through where?
I want them to go through here, they enter the hall. Then we close this gate.
Okay.
So that everyone comes out from here. So security will stand on this door.
So they'll come out through here?
Here.
When they get it?
Yes, they go. So I want to clear all this area and the gate.
Okay, fine. Okay.
Kila mtu aingie ndani.
Roysambu. It's okay. Here, here. You can do any. Or you only have the list. Westlands.
Westlands.
Wapi Roysambu? It's here. Oh, you found it. You know, I feel that they're so clamped together.
We can move them outside. And move some people outside.
But that's what they'll be using to exit.
Where
are you going?
Nilimwambia ingia ndani ukakataa kufunga.
Sorry?
Pitia.
Here doing what? Have you already signed and out there? Which constituency are you from? Kasarani. Are you a beneficiary? You're sure? Because you know it has to be. No, even if you have a message, the thing is, have you signed the Kasarani list?
Yeah.
You've signed here?
Yeah.
You signed here?
Yeah.
Okay, so go round.
All right.
Go round. Wewe ushapata?
Mama nishapata.
Haya, nenda. Hold on. Wait. Wait, hold on, hold on. Which constituency? Kibra, no. I want to know something.
Nisha register now.
Huh?
Nimeregister now.
Umeregister wapi?
Si pale kwa list ya Kibra.
No, hold on, hold on. Michael, he's telling me he's from Kibra and he's living with one. How do I know that he's already been registered? Just because he has one doesn't mean he's registered.
Yes, that doesn't mean, but I think what we need to do, we can put a mark for the one that we have registered.
Yeah.
So that even as a person.
No, can you verify that he's been registered before he leaves?
Who has registered you, please? Let's go
there. At the table.
Go, go, go.
Okay.
So you bother me a lot. Wacha kunibother. Don't bother me right now. Wait until I'm ready to talk to you. Okay, Tabitha? Wait. Agatha? Okay. Thank you. How will I know? How will I know that she's actually gone through?
She has signed. She signed. Because you know we didn't give everyone.
No, so has she gone into the system?
Yes, she's in the system. So the instructions we have, they have anyone who's on the list. So those ones we send out to. So anyone who gets you on our list.
So have they been entered into the system?
Yeah, they have. They already have. So they're coming there to just get a pin so that we issue them.
So umepata pin? Umepata pin? Haya.
Richard, acha ngedi.
Umepata pin?
Nishamaliza.
Sawa sawa. Eric.
Umepata? Haya.
Nimepokea. Aongezwe zingine tano.
Chini sasa. Heri chini. Funga hii mlango moja kwanza. Moja moja moja. Nimewaambia msitumie constituency.
Endeni mkae. Endeni mkae. Go and sit. Endeni mkae. Hakuna mtu atapata mkae. Unaharibu alafu hakutapata. Endeni mkae. Hata wewe. Go and sit. Wacha kusema nenda ukae.
Moja moja basi.
Kuna bwana mwingine hapo huko.
Endeni mkae. Kila mtu akae. Nenda ukae. Nenda ukae. Hakuna
Wanaitwa majina, mkaita watu.
Wacha kuchukua mali.